Henjewele John ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kilimanjaro. Leo mwezi wa Septemba mwaka 2020 tumekamilisha taarifa ya ukaguzi na uchunguzi kwa ajili ya chama cha akiba na mikopo cha Mashima, au kwa jina lingine naweza tukasema kinaitwa Mashima SACCOS. Ukaguzi huu na uchunguzi umetuchukua muda mrefu kukamilisha kutokana na hali halisi ilivyokuwa katika chama hiki. Ukaguzi huu ulianza, tumekagua hesabu za chama hiki na kuzichunguza kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2013 hadi mwezi April mwaka 2019. Chama hiki tangu nimefika Kilimanjaro kimekuwa hakifanyi kazi na wanachama wamekuwa wakilalamika kuhusu kutokupewa huduma, especially huduma ya mikopo, lakini pia wanapofuata akiba zao. Sasa wanachama wa chama hiki wamekuwa wakilalamika kuhusu matatizo yaliyokikumba chama hiki. Kwa hiyo ni lazimu sasa kuona namna gani naweza kubaini ukweli wa malalamiko haya ya wanachama wa chama cha akiba na mikopo Mashima SACCOS. Kwa hiyo hivyo niliteua maafisa ushirika wawili au maafisa ushirika waandamizi, mmoja toka halmashauri ya wilaya Siha na mmoja toka manispaa ya Moshi kwa ajili ya kwenda kuchunguza hesabu za chama hiki. Kusema kweli, vijana wangu wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa sana kama mlivyoona. Kazi imekuwa nzuri na wameweza kubaini kabisa nini kilichojiri katika chama hiki na wanachama wamesomewa. Kwa hiyo katika chama hiki cha Mashima SACCOS tumeweza kugundua ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 464. Hizi ni fedha halali za wanachama, lakini viongozi wasiokuwa waaminifu na waadilifu wameweza kuzorotesha juhudi za wananchi ambao walikuwa wakitaka kujitafutia maendeleo. Kama mnafahamu, vyama vya akiba na mikopo ni muhimili muhimu sana kwa wananchi kwa ajili ya kujipatia huduma nafuu za uwekaji akiba na upatikanaji wa mikopo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nataka nitoe rai kwamba tangu Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilipoanza kufanya kazi zake tarehe 1 Januari mwaka 2014, tumekuja na mkakati wa kufichua maovu yote ambayo yamefanyika kwenye vyama vya ushirika. Hakuna maovu ambayo tutayafumbia macho. Lakini kwa mkakati huu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika tutahakikisha kwamba hayajitokezi tena matatizo ya namna hii. Tutaendelea kuyazuia na kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vinakuwa ni eneo salama kwa wananchi. Kwa hiyo katika mkoa wa Kilimanjaro ni huko nyuma hali hii ilikuwa inatisha. Kama mnavyofahamu, ushirika wa Kilimanjaro ulilegalega baada ya kupata viongozi wa vyama vya ushirika ambao hawakuwa waadilifu na waaminifu. Kwa hiyo kwa kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika mtaona sasa kwamba tumeanza kuchukua hatua mbalimbali. Na leo tumeshuhudia hapa namna tulivyofanya katika chama hiki cha Mashima. Lakini niombe kutoa rai kwa viongozi wote wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba wanavisimamia vyama vya ushirika kwa uaminifu na kwa uadilifu, ili wananchi hawa waweze kujipatia maendeleo kama ilivyokusudiwa. Madhumuni ya vyama vya ushirika, dhumuni la kwanza kabisa ni kuinua na kustawisha hali ya maisha ya mwanachama. Kwa hiyo vyama vya ushirika isiwe ni sehemu ya kumfanya mwananchi kurudi katika lindi la umaskini. Vyama vya ushirika iwe ni sehemu ya wananchi kuweza kujiondolea umaskini, kama tulivyoshuhudia katika miaka ya nyuma mkoa wa Kilimanjaro ulivyokuwa kinara katika shughuli za ushirika na kuleta maendeleo makubwa katika mkoa wa Kilimanjaro na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo Tunaomba tutoe rai kwa wananchi wote wanaopenda kuongoza vyama vya ushirika, basi waje watu ambao ni makini, waaminifu na waadilifu. Tunataka ile high integrity katika vyama vya ushirika. Na nitoe rai kwa wananchi, kuanzia mwezi wa 11 mwaka huu tutafanya zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba viongozi ambao watachaguliwa kwenye mwezi wa 11, basi tuwe na viongozi ambao ni waaminifu na viongozi ambao ni waadilifu. Tunao viongozi wengi katika vyama vya ushirika ambao ni waadilifu na wanafanya kazi zao kwa weledi wa hali ya juu, na katika maeneo yao vyama vya ushirika vimepiga hatua kubwa, na hata wananchi wenyewe wamepiga hatua kubwa za maendeleo. Sasa ni bahati mbaya ambayo tumejionea hapa katika wilaya ya Rombo, hususan kwenye hiki chama cha Mashima. Ama Mashima ilipata viongozi ambao hawakuwa waadilifu, na kama mlivyosikia katika taarifa, nadhani kila aina ya wizi mmeweza kuusikia kwenye chama hiki. Sasa haya ni mambo ambayo ni mabaya na hayafai kwenye vyama vya ushirika. Na hawa tutaomba ndugu zetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, hawa wakafunguliwe kabisa kesi ya uhujumu uchumi. Hii ni kesi mbaya sana kwa wananchi. Kwa hiyo lazima wajue sasa, ukifisadi au ukiiba kwenye chama cha ushirika, kesi yako tunahamishia kwenye uhujumu wa uchumi.
Namba 12, kutoa ushauri na mapendekezo kwa mambo yote yatakayobainika wakati wa ukaguzi na uchunguzi. Kuchunguza utunzaji na uandishi wa kumbukumbu. Kwa hiyo hizo ni hadidu za rejea tulizopewa kwa kazi yote. Kwa kila kilichoainishwa hapa kama hadidu za rejea mtapata majibu yake. Vitabu na nyaraka zilizokaguliwa na kuchunguzwa. Tulichunguza fomu ya ulinganishi wa fedha taslimu kila siku. Tulichunguza stakabadhi za kupokea fedha. Tulichunguza fomu za makusanyo ya kila siku. Tulichunguza hati za malipo. Tulichunguza mihutasari ya malipo ya kila siku. Tulichunguza nyaraka za benki. Tulichunguza majalada ya vikao. Tulichunguza mikataba ya mikopo. Tulichunguza fomu za mikopo. Tulichunguza mikataba ya wafanyakazi. Tulichunguza daftari la fedha mchanganuo, yani cashbook. Tulichunguza ukomo wa madeni. Tulichunguza leja kuu pamoja na kadi za wanachama. Na wajumbe wapatao 6. Namba 1 ni Neema ni Kimario Mrema, mwanaume ambaye ni mwenyekiti. Wa pili ni Lea Ismaili Ramale, mwanamke ambaye ni makamu mwenyekiti. Watatu ni Hilitruda Valentini Mroso, mwanamke ambaye ni mjumbe. Wa nne ni Rosi Gido Shayo, mwanamke mjumbe. Watano ni Constancia John Kimario, mwanamke mjumbe. Wa sita ni Josephina Celestini Mukunda, mwanamke mjumbe. Leo wote wapo? Mpo wote? Hebu simameni wote sita tuwaone. Haya, mnawaona eh? Haya. Kamati ya mikopo. Namba 1 ni Hilitruda Valentini Mroso, mwanamke ambaye ni mwenyekiti. Wa pili ni Rosi Gido Shayo, mwanamke ambaye ni mjumbe. Na watatu ni Lea Ismaili Ramali. Wajumbe wa bodi kwa sheria wajumbe wa mikopo kwa sheria za ushirika ni hao hao, baadhi ya hao ambao ni wajumbe wa bodi. Ndio maana yake. Kamati simamizi. Kamati simamizi na wajumbe watatu. Namba 1 ni Peter Rogers Silayo, mwanaume ambaye ni mwenyekiti, ndio wewe mzee. Wa pili ni Judith Leonard Kimario, mwanamke. Wa tatu ni Yovita Abeli Ramale, mwanamke. Watumishi. Sasa watumishi hapa tumewaandika wote, hata kama alishawahi kufukuzwa kazi, kwa sababu tumekagua kuanzia mwaka 2013. Kwa hiyo kila mtu atabeba msalaba wake kulingana na kipindi kosa lilipotokea. Tumeelewana? Wa kwanza kulikuwa na mtu anaitwa Ida Patrick Kimemeta, ni mwanamke, alikuwa ni mhazini au mhasibu mkuu.
Huyu mtu alifanya kazi hapa, si tumeona kuanzia 2013 alikuwepo hadi mwaka 2017. Kweli si kweli? Lakini napewa taarifa kwamba Mungu alishamrehebisha, si ndio? Wa pili kuna Beatrice Zakaria Njau, ni mwanamke, alikuwa mhazini msaidizi. Alifanya kazi hapa kuanzia sisi tulivyoanza kukagua, tulimuona kwenye kazi mwaka 2013 hadi mwaka 2016. Watatu kuna mtu anaitwa Celestine Maurice Mokunda, si ndio? Mwanamume, si ndio? Alikuwa ni afisa mikopo, alifanya mwaka 2013 ndio tumemuona tu, ni mwaka tulio nani. Wa nne kuna David Lewanga Mawala, ni katibu manager. Huyu nadhani tangia chama kianze yupo mpaka leo, si ndivyo ilivyo? Si ndio mzee mweupe kama mimi? Watano ni Peter Pakras Kimbe, mwanaume, alikuwa ni mlinzi, amefanya, si tumeona kuanzia 2013 tulivyoanza ukaguzi wa hapa sisi mpaka 2019 alikuwepo. Wa sita kuna Aloisi Lengesia Kimario, mwanaume, ni mlinzi. Tulivyoanza ukaguzi 2013 alikuwepo hadi 2019. Wa saba kuna Octavia Remi Shayo, ni mwanamke, huyu ni afisa mikopo, ameanza kazi 2014 mpaka 2019 yupo, mpaka leo yupo, si huyo hapa. Wa nane kuna Margaret Tadeus Masawe, ni mwanamke, kazi yake ni mhazini, ameanza kazi mwaka 2018 hadi 2019 yupo, na nadhani ndio huyo mwenye likizo, si ya uzazi, si ndio? Inakubalika, haina shida. Wanachama hadi tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2019, jumla ya wanachama ilikuwa ni 2438. Kati yao wanaume walikuwa 2222 na wanawake walikuwa 822. Vikundi vilikuwa 385 na taasisi 9. Sasa baada ya utangulizi huo, tunaingia kwenye aya ambazo naomba mnisikilize sasa. Tunaanza kujibu taarifa au tunaingia kwenye undani wa taarifa yenyewe. Kama kuna mtu anakohoa aingize ngumi mdomoni ili mtu mwingine moja. Jumla ya fedha taslimu itakiwayo vitabuni, yaani ile siku tuliofika hapa, kulingana na hesabu zenu, tulitakiwa tukute vitabu vina salio la shilingi milioni 464,149,737 fedha taslimu. Kiingereza wanasema balance as per cash book. Nirudie, yaani ni hivi. Cha kwanza tulielekezwa tufanye ukaguzi wa fedha taslimu kabla ya kuanza ukaguzi, si ndio? Mkaguzi anakuja anamwambia yule karani, fungua safe kwa kumshtukiza. Anahesabu zile pesa, kama ni laki anaandika laki, ambayo hiyo laki aliyoikuta kwenye sefu inatakiwa ilingane na salio la hesabu kwenye vitabu. Umenielewa eh? Sasa jumla ya fedha taslimu itakiwayo vitabuni, iliyotakiwa iwe kwenye kitabu kwa tarehe ile, kama fedha taslimu ambazo tungepaswa tuwe nazo 737,000 bila senti. Lakini fedha tulizohesabu kwenye sefu, msikilize sasa, ni shilingi 234,200. Mshirika, ndio maana nikasema mtulie sasa. Mtu anayekohoa aingize ngumi mdomoni. Jumla ya fedha taslimu itakiwayo vitabuni, vitabu vilipaswa vionyeshe salio la fedha taslimu shilingi milioni 464,149,737. Lakini tulizohesabu mimi na ndugu yangu Mola hapa na tukaandika kwenye karatasi na meneja Mawala akasaini, sababu ile hati tunayo, ndio ushahidi ule, si ndio? Tulihesabu shilingi 234,200 bila senti.
Kwa hiyo sasa upungufu au shoti huku chamani chote kwa pamoja, au wanatumia mbinu ya kusema tunarejesha mkopo kwa mtu anaitwa Evans John tarehe 31 mwezi wa 12. Hamna saini ya mkopaji.